Wanafalsafa wanasema ukitaka kumweza mtu, cha kwanza unamconfuse. Ukishamconfuse unamconvince. Ukishamconvince unamconvert. Ni C tatu hizo. You confuse, you convince and you convert. Na mabinti zangu mwe waangalifu. Kanuni hizo hizo ndizo anazotumia vijana. Anakuconfuse, wewe ni mrembo, umeumbika, mzuri kuliko malaika, na unasema kabisa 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 kabisa. Kumbe usijue you are only being confused. Hata una kilema unaambiwa huna. Halafu sasa anakuconvince, sasa uoni ili ukamilishe uzuri wako, vifaa visivyotumiwa vitaharibika, vitapiga kutu. Huyo hatua ya tatu unaangukia kwenye tendo, amekuconvert. Kwa hivyo Lucifer, unajua kama kuna lisomi ni Lucifer, si alikuwa mbinguni bwana, nini asichojua? Akajua hawa cha kwanza ni kuwa confuse. Ninamconfuse huyu dada. Ipi uliambiwa kwamba usile matunda yote? Sasa hawa hapo akaanza. Ipi kweli Mungu alikuwa amesemaje? Amesema tusile yote ama tule yote tuache la katikati ya bustani, ama tule la katikati ya bustani tuache mengine yote? Which is which? Alisemaje hasa Mungu? Yaani tayari hapo kichwa kinawanga. Ipi lipi jibu sahihi? Which is the correct answer? A, B, C, D. None of the above. Sasa anahangaika hivi, huku anahangaika, shetani akachuma tunda, akamwambia, unaambiwa utakufa, ufi. Na kwa kweli hakufa pale pale, lakini amesha faulu kuwafanya wafuate anachotaka. Na tangu hapo dhambi ikaingia ulimwenguni.